Sina mandate ya kubadilisha chata ya chuo kikuu hiki, lakini kauli yangu kidogo ina kauzito, na kauli yangu ni kama ifuatavyo: tukijifanya tumeshapiga hatua kwenye sayansi na teknolojia, kilio kitatuumbua. Tuko nyuma. Kwa hiyo jina la chuo hiki linatuambia kwa jina, sio chata, jina. Maana chata nasema kila kitu, lakini jina mtu akilisikia anajua chuo hiki kazi yake ni kufanya tafiti na gunduzi za kisayansi na teknolojia na kufundisha wanafunzi masomo ya sayansi na teknolojia. Ndio jina letu. Sisi ni chuo kikuu ambacho tunajiwekeza kwenye sayansi na teknolojia. Na tujiwekeze tuwe wazuri kweli kweli. Tuwekeze ili tuhakikishe kwamba nchi yetu inaondokana na umaskini. Nchi yetu inaendelea kwa sababu ya uwezo mkubwa wa sayansi na teknolojia. Pendekezo langu, tusiongeze mambo mengine, tufocus kwa yale ambayo tunayo tayari, lakini focus yetu iwe ni sayansi na teknolojia.
Mheshimiwa Waziri, nafahamu kwamba eneo lako pia ambalo unapenda ulione likiendelea kukua ni katika eneo la tafiti na ubunifu. Penda kusema katika tafiti tumeendelea kuongeza let's say kusensitize wafanyakazi wetu na kuwa challenge waendelee kufanya tafiti. Na mpaka tunapoongea sasa hivi, Mheshimiwa Waziri, tuna tafiti zinazoendelea 17 au tuseme research projects ambazo zinaendelea kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Lakini pia kwa mwaka uliopita wa masomo 2022 2023 tumeweza kupata machapisho ya kazi za kitafiti 124, Mheshimiwa Waziri. Na mpaka tunapoongea, Mheshimiwa Waziri, kuna bunifu mbalimbali ambazo kwa sababu ya muda sitataja zote. Pende kusema kuna moja ambayo imepata mafanikio makubwa ni ubunifu na utengenezaji wa mita za maji za kidijitali, yani prepaid digital water meters. Mheshimiwa Waziri, ninapoongea hapa, huu ubunifu haujaishia kwenye prototype level. Tunapoongea sasa hivi kuna zaidi ya mita 38 zimefungwa sehemu mbalimbali nchini Tanzania kwa ajili ya kuzitest kwenye practical environment, na matokeo ni mazuri, Mheshimiwa Waziri. Na hili limewezekana kwa sababu kumekuwa na ushirikiano mzuri kati ya sisi kama chuo au tuseme wabunifu, lakini pia na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, ambao wamefinance hiyo piloting. Umejionea mwenyewe katika habari ya maabara ya maabara ya sayansi na karakana zake. Tunaamini muda si mrefu basi, Mheshimiwa Waziri, tutakwenda kucertify haya maabara yetu na kuanza kufanya tafiti ambazo zitakuwa na international recognition, na hivyo basi kuleta mapinduzi makubwa katika tafiti katika chuo chetu.
Chuo hiki ni cha masuala ya sayansi na teknolojia ambayo kwa kweli ukiangalia unaweza kukuta ratio ya wakina mama na wakina baba, wasichana na wavulana zinakuwa unbalanced. Tuwa encourage chuo hiki tuweke jitihada kuhakikisha kwamba tunavutia akina dada, akina mama wengi kuja kusoma masomo haya ambayo wengi wetu wakina mama huwa tunaweza kusema kwamba haya ni masomo magumu, lakini ninaamini kupitia mbinu mbalimbali mtakazojiwekea kama chuo, nina hakika tutapata wanasayansi wakubwa ambao ni wakina dada na akina kaka, especially akina dada ambao wengi tunajua masomo ya sayansi tunayaona ni magumu upande wetu. Kwa hiyo kupitia mikakati mbalimbali ambayo mtajiwekea, ninaamini chuo hiki kitakwenda kuzalisha wanasayansi wakubwa ambao wataheshimika katika ulimwengu mzima.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano.
Fomu zinapatikana Msimbazi Center, duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.